Fresh Thursday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, go and subscribe na kukugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, so igusa kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Tunafahamu historia ya Yamoto Band, jinsi ambavyo wasanii wale walitengenezwa na kuwa kitu kimoja na kuweza kutengeneza aina ya muziki wao na kutengeneza pia mashabiki wao. By the way, walipigaga shows nyingi sana na walikuwaga na mashabiki wengi sana. So far ni miongoni mwa kundi ambalo liliweza kutengeneza historia kubwa na kusogeza muziki wa Bongo Flava mbele zaidi kwa kasi ya juu shansoma, lakini baadaye huku na kule kundi hilo halikuweza kudumu kwa muda mrefu, basi kila mmoja akachukua 50 zake. Ndo huku tunamwona Aslay, huku tunamwona Beka Flavour, lakini huku pia tunamwona Enoch Bella, na this time WCB Wasafi tunamwona Mbosso. So far kila mmoja tunafahamu historia yake. Ushansoma. Kipindi cha nyuma hapa Aslay baada ya kutemana na Yamoto Band alikuja na back to back nyingi sana na alikuwa on top na ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanatazamwa kwa ukubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu aliweza kutengeneza mashabiki wengi kwa muda mfupi sana na kutengeneza mazingira mazuri ya yeye kuendelea kuishi zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava. Ushansoma. Lakini pia tunafahamu historia ya Beka Flavour baada ya kutemana na Yamoto Band, alikuwa akifanya kazi peke yake na management yake ambayo alipata baada ya kutemana na Yamoto Band, na so far alitoa back to back nyingi sana na mapokezi yalikuwa mazuri. Lakini pia Enoch Bella hivyo hivyo pia tuliona back to back zilikuwa ni nyingi na mapokezi pia yalikuwa mazuri, japokuwa sasa hivi upepo kama umebadilika na hatumsikii sana Enoch Bella kwenye masikio yetu, lakini pia hatumsikii sana Beka Flavour, lakini pia hatumsikii sana Aslay kutokana tuna upepo kubadilika. Na Mbosso kwenye upande wa WCB Wasafi tunafahamu kwamba yuko WCB Wasafi, lakini pia hatufahamu historia yake mpaka yeye kuingia pale WCB Wasafi. Tukija kwenye historia leo, Mbosso akifanyiwa interview kwenye kipindi cha Good Morning cha Wasafi FM, Mbosso ameweza kufunguka zaidi jinsi gani ambavyo alivyoingia pale WCB Wasafi, na hivi ndivyo ambavyo Mbosso alielezea kwa urefu zaidi kwamba Rich Mavoko alikuwa na mchango mkubwa sana wa yeye kuingia pale WCB Wasafi. So sikiliza.
Na sikio akaja, nakumbuka Rich Mavoko naye akaja akaniambia, mwanangu nataka tukafanye collab. Kwa hiyo Rich Mavoko ndo alikuja kunichukua nyumbani, nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa nacheza football. Sasa bwana vipi, mbona sasa upo busy tu na mpira? Nikamwambia mambo ya muziki kidogo nimetulia. Ndo akanichukua, nakumbuka siku tukaenda maskani pale ya Sinza ya Wasafi. Kama tunaenda kufanya collab, kumbe ndo nilikuwa nimechukuliwa kwa namna hiyo yani. Kwa nikaenda studio, nikakutana na viongozi pale. Hakuwa kama ni mchongo mzito sana, ulikuwa mchongo mzito kukubaliana na hali kwamba mimi natakiwa ni Wasafi, mkubwa aelezewe. Kwa kile kipengele cha kumuelezea mkubwa ndo ilikuwa changamoto iko hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kumwambia mkubwa straight yani. Ila nakumbuka siku alikuja kutukuta kama bahati mbaya tu tuko studio tunarekodi. Tukamwambia vipi, msharekodi nyimbo ngapi? Akamwambia tusharekodi nyimbo kadhaa. Basi poa, ipangwe mipango kama kuna uwezekano. Yani kama mtu ambaye Ana habari yani.
Ana habari. Mkubwa sio mtu wa kukunja.
Niko kumbe mkubwa yani sio kwamba mchongo yani. Ndo akaitwa ndani akafanya nao kikao pale, tukakubaliana mikataba, nikasaini mkataba, ndio nikaanza rasmi maisha yangu ya muziki ndani ya Wasafi. Kwa hiyo kilio changu siku natambulishwa kilikuwa kinakumbusha moments nyingi nilizopitia katikati pale. Familia yangu, mama watoto zangu zile, kuna mambo alikuwa anatukia ya kimeyusho. Sometimes bi mkubwa ananipigia simu nini, unajua show zikikata, mishemishe zikiwa hamna, kuna hali fulani inakuwepo tu automatically. Unaweza kama unaweza kufanya mambo mengine lakini ufanye kama ulivyokuwa unafanya awali. Unaweza kuwa unapata hela lakini uipate ile ambayo ilikuwa inajitosheleza kama
Au ukipata 30 leo tena
mpaka siku nyingine yani ambayo unajua haijulikani kwa nini. Alafu mtoto wangu mmoja ubaya zaidi alikuwa bado anaishi Kenya. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa nitume hela Kenya, nitume hela huko, yani ilikuwa msamba msamba kweli mzee.
Lakini pia mtaani kuna vijana wengi wana vipaji vikubwa sana na changamoto nyingi hasa huwa ni wazazi pia. Kuna wazazi ambao huwa wanapinga sana vipaji vya watoto wao kwamba wewe sikia, muziki ni uhuni sana, haiwezekani uimbe, wewe uimbe, we hamna. Wasanii ni wauni, unamwona nani? Yule nani? We hamna, haiwezekani. So far Mbosso kwenye kipindi cha Good Morning cha Wasafi FM ameweza pia kuelezea changamoto ambayo alikutana nayo kwa wazazi wake, hususan mzazi wake wa kiume kwa maana ya baba yake, kipindi anajiunga Yamoto Bendi na safari yake nzima ya kimuziki. So chukua time yako kusikiliza Mbosso ambavyo alielezea changamoto ambayo alikutana nayo kwa wazazi wake, hususan mzazi wake wa kiume kwa maana ya Dingili baba.
Asubuhi tulikuwa tunazungumza kuhusiana na wazazi wanavyosupport vipaji au kuvizuia vipaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakati unaanza mziki, wazazi walikupa support kwamba fanya muziki au walikuzuia kwanza baadaye wakaacha uende?
Ulikuwa utata. Ulikuwa utata mkubwa sana mzee.
Mm.
Kumbuka hata mara kwanza napeleka mkataba wangu wa mkubwa na wanawe wa Fela pale.
Mm.
Mzee aligoma kusaini. Kwa hiyo ikabidi nitumie.
Ulikuwa hujafikisha umri wa kuweza kusaini mkataba.
Hapana, alikuwa tayari, yani tayari vipengele vyangu.
Mm. Mm.
Ila sasa kuna vipengele vya kama mzazi kuridhia.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nimempelekea mkataba, alikuwa mtiti swa kitoto. Kwa hiyo ikabidi nitumie fursa ya kuzungumza na mama yangu.
Eh.
Mm.
Nikamueleza kwa urefu sana, nikamwambia mama, mimi mwanao, wewe unanifahamu vizuri pengine kuliko baba, kwa sababu muda mwingi mimi niko nyumbani na yeye, yeye anazunguka mizunguko yake kutafuta riziki.
Mm. Mm. Mm.
Nimehangaika sana, nimecheza mpira sasa hivi kuanzia na miaka 7 mpaka sasa hivi miaka 18 naelekea 20 na bado naucheza.
Mm. Mm.
Sioni ile nuru. Lakini tangu nianze kujaribu kufanya harakati za muziki, unavyozungumzia sijafikisha hata miaka 2 mama. Kila ninapojaribu naona kuna njia naiona, huenda ukawa na mafanikio kwa njia hii.
Mm.
Mm.
Sitaki kuwakatisha tamaa mimi upande wa, kwa sababu walikuwa wanapenda sana ninavyocheza mpira, walikuwa wanaamini sana tafanikiwa kwenye football. Na nilikuwa naucheza sana kipindi hicho. Sio kipindi hicho tunaenda kwenye tour huko nikicheza dakika
Mm. Mm.
Eh.
2 tu pumzi kidebe.
Eh.
Eh.
Kipindi hicho naumwaga kweli yani. Kamuelezea mama, nikamwambia afu kingine kibaya zaidi mamangu, mimi sio muongo. Shuleni najitahidi sana.
Eh.
Lakini yani sielewi, yani sikuwa muongo.
Mm.
Eh.
Nilimwambia kabisa mama, napambana sana shule.
Masomo yalikuwa magumu sana kwako.
Yani sielewi, hapo ndo niko secondary hapo. Nakumbuka nilikuwa nasoma Kisota Secondary School Kigamboni.
Eh. Eh.
Na ubaya zaidi mimi nilikuwa nauza, nilikuwa na banda la chips unajua.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nauza chips kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 10 alfajiri.
Mm.
Saa 10 alfajiri naenda kulala mpaka saa 11:30. Naamka naanza safari ya kwenda Kigamboni shule. Mpaka nikifika Kigamboni saa 2, saa 1 niko hoi mzee.
Eh.
Nikiingia darasani vile vipindi vya kwanza mimi nasinzia sana yani.
Mm.
Mpaka ikifika saa 6 sijasoma chochote, sijaelewa chochote kilichopita.
Mm.
Ikifika saa 8 narudi nyumbani, saa 8 nikifika nyumbani, mpaka nafika nyumbani saa 10 naenda ground kucheza mpira. Saa 1 kama nipo kwenye chips. Ukiangalia timetable yangu unaona kabisa ni kiasi gani ilikuwa ni ngumu mimi kupata muda wa kujisomea.
Eh.
Mm.
Yeah.
Afu na kipindi hicho nakumbuka babangu ndo akapata matatizo akasimamishwa kazi. Babangu mimi alikuwa ni konda wa daladala.
Mm.
Okay.
Dada zake zilikuwa zinatoka Mbagala rangi tatu Kariakoo, kipindi kwa mimi naishi Mbagala.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo mambo yakaharibika pale. Kwa hiyo mimi ndo nikawa baba mwenyewe,
Eh.
Mm.
inabidi nichekia pale kidogo ni support wazazi wangu. So sometime naenda kwenye chips, nikirudi na faida naacha nyumbani.
Mm.
Msingi na mwachia bosi wangu, bosi wangu alikuwa anaitwa Babu Salu.
Mm.
Sometime viepe vinadoda, basi asubuhi inakuwa sikukuu nyumbani.
Mm.
Unajua chips zikilala.
Eh, sikila eh.
Asubuhi. So
Eh.
Naishi nazo.
hizo zinatokea, lakini namshukuru Mungu niliweka bidii, nikamuomba Mungu, nikaamini pia kwenye ndoto zangu. Leo hii so mbaya na mimi kidogo ukizungumzia wasanii unanitaja.
Mm.
Good morning. Habari za asubuhi.
Baada ya Yamoto Bendi kuvunjika, kila mmoja alikuwa na maisha yake. Mbosso alirudi kwao Kibiti kule, umeona, kwa ajili ya kwenda kutulia na wazazi na kuangalia jinsi gani wanaweza kusongesha gurudumu la maisha mbele kwa mbele. So far wengine wakaendelea kufanya vizuri. Tunafahamu kwamba Aslay ndio msanii ambaye baada ya Yamoto Bendi kuvunjika aliendelea kufanya vizuri na maisha yake yaliweza kubadilika kwa asilimia kubwa sana. Yaani kimaisha lakini pia kimuziki aliweza kubadilika kwa asilimia kubwa sana. Sasa ukaribu ama mawasiliano kati ya wasanii hawa wanne ambao walitengeneza kundi la Yamoto Bendi, mara ya kwanza kwa madai ya Mbosso anadai kwamba yalikuwa vizuri, lakini baadaye mambo yamebadilika na mawasiliano, kuna wengine wana mawasiliano vizuri, lakini pia kuna wengine hawawasiliani kabisa. Na haya ndio yalikuwa majibu ya Mbosso kuhusiana na ukaribu au mawasiliano na wasanii wenzake ambao walikuwa wakitengeneza Yamoto Bendi. Chukua time yako kusikiliza ambavyo Mbosso aliweza kufunguka.
Kwa nini Mbosso na washikaji zake wa Yamoto ambao wametoka mbali sana kwa sasa hivi ni kama wameminyiana, yaani hawaonekani pamoja, hawafanyi kazi pamoja, washirikiani kwenye lolote?
Yeah, sure. Awali kwa sababu wenzangu walianzaga kupata management nini, wakaanza zile movement zao.
Mm.
Mm.
Mimi nilikuwa ni mshikaji ambaye nilikuwa na support kazi nini, tunasapotiana hivyo. Hata mwanzo nilivyokuwa naanza nao walikuwa wanaonyesha wananisupport, lakini katikati kaenda kuna vitu vilibadilika tu. Yani ilitokea automatically. Sasa mimi ni mtu ambaye naheshimu sana maamuzi ya mtu. Watu ambao niliweza kwenda nao sawa naenda nao sawa mpaka leo. Tunazungumza, tunasaidiana pa kusaidiana. Sana wapo watu ambao naongea nao, lakini pia wapo watu ambao hatuna mawasiliano mazuri. Sipendi kuwa muongo kwa sababu kuna dhambi nyingine zinaepukika.
Nani una mawasiliano naye na nani huna?
Kuna wengine na mawasiliano nao, wengine sina mawasiliano.
Kama nani?
Umesema upendi kuwa muongo, hebu
Nani unawasiliana naye?
Yes, ukweli wangu nafikiri hapo unajitosheleza.
twende tuambie ukweli.
Good morning. Habari za asubuhi.
Lakini pia nikukumbushe kwamba karibu wasanii wote ambao wako katika kundi la WCB Wasafi au record label WCB Wasafi wana kolabo na Diamond Platnumz, isipokuwa Mbosso tu. Mbosso hana kolabo ya yeye na bosi wake Diamond Platnumz. Na katika kipindi cha Good Morning cha Wasafi FM aliulizwa kwa nini wewe hauna kolabo na bosi wako Diamond Platnumz. Mbosso akasema kwamba kolabo kuna changamoto tu ambazo zinatokea hapa katikati, yani tunataka kwenda kutengeneza kazi lakini kuna vitu vinaingiliana kati, na hivi karibuni huenda hiko kitu kikawa kipo tayari. Na hivi ndivyo ambavyo Mbosso alijibu swali hilo. Chukua time yako kusikiliza, alafu pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, go by the number Ma. Enjoy.
Tatu tu. Sawa. La mwisho anasema
Kakutoa ni shai chazi.
Diamond anajua Diamond amewahi kufanya collab na Rich Mavoko, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Lavalava, lakini hajawahi kusikia collab ya Mbosso tu na Diamond. Peke yao wawili wametulia. Kuna nini? Tatizo nini?
Kuna tatizo, changamoto ya kufanya kazi na Diamond. Ni msanii mkubwa, ana influence kubwa sana na fan base yake ni kubwa sana. So unapotaka kufanya naye kitu, mara nyingi lazima mfanye kitu ambacho mna uhakika nacho. Mimi na Diamond tushafanya nyimbo nyingi sana. Huwezi amini mpaka tunafikia juzi. Kasoro jana tu ndo tumeshindwa kuwa studio pamoja. Mpaka tunafikia juzi. Ni studio pamoja tunahangaika kutafuta nyimbo ambayo mimi na yeye iwe nzuri na ipokelewe. Tuna nyimbo nyingi tushazifanya. Lakini bado lile ananado, unajua kwamba tutafuta hivi, ila ngoma ila ngoma zipo tayari tumefanya.
Ipi iende?
And I hope siku ambayo nitakuja kutoa wimbo na Diamond inaweza kawa ni siku yangu kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki, kwa sababu nishawahi kufanya naye wimbo mara kwanza mwaka 2012 huko. Nilikuwa mkubwa na naye, lakini hakufanikiwaga kutoka kabisa. Kipindi nilikuwa bado mdogo sana. So na chemistry naye tangu zamani hadi sasa hivi amekuwa bosi wangu, nilikuwa shabiki yake, nikawa sehemu ya watu wanaowafahamu, tukawa wafanya kazi. Sasa hivi tena tumekuwa mtu na msanii wake. So ni ndoto yangu, na siku hadi nilikuwa namwambia nani, sijui kwa siku sijui Zuchu, nilikuwa namtania. Naambia nani nikimaliza nyimbo na Biggie inabidi hata nikafungua hata champagne jamani.
Hongera sana.
Good morning. Habari za asubuhi.